Kufuatia tukio la moto lililotokezea maeneo ya Hurumzi visiwani Unguja, Global Online TV ilifika eneo hilo na kukutana na mashuhuda walioshuhudia tukio hilo na hapa wanatuelezea.
Wakati napita njia hii ya tukio nilimkuta mwanafunzi akipiga kelele kwamba jamani kuna moto kule, na nilikuwa na baskeli na kipochi changu. Kwa hiyo nilitupa wale vitu vyangu na kufikia eneo la tukio. Kwa hiyo nilipofika pale nilikuta mtu yuko juu, ni mwanamke mtu mzima ana mtoto amekaa naye, na chini kulikuwa na watu wakimshajisha kwamba asijiangushe, asichupe. Lakini takriban wakipiga makelele ndio wakizidi kumchanganya ile kule juu alipokuwa amesimama. Kwa nilichofanya mimi ni kusogea karibu alipo yule mtu na kushajisha watu karibu wale watu magodoro. Na alikuwa kwa mwenzangu hivyo na baadaye tunashirikiana kusema jamani toa magodoro, toa magodoro ili tumwekee huyo mtu angalau tuweze kumsaidia. Lakini nikamshuhudia kwamba ananikuja ni usawa wangu ule kwa mimi, kwa anateremka karibu na karibu yangu mimi, nikamshuhudia anakata chini. Yule mtoto wakati wako juu wakaachiana, bana yule bibi na mtoto waliachana masafa. Kwa hiyo ile bibi ilishindwa kumweka mikono, lakini mtoto akafanya kama kumwekea mguu kidogo ndo akafikia katika hali ya usalama. Na baada ya hapo ndipo kwa tayari watu wakaja wakamchukua akaondoka naye. Nikakuta kuna kuni nyingine pia ilikaja ikaanguka katika usawa dirisha la pili yake, yenye ghorofa ya pili yake. Pana ndege pale, kama niliona kuna kama kitutu cha ndege kimewekwa. Walinasa kuni ya moto na iko tayari inaanza kushika kutakuwaka. Nilichofanya mimi, kulikuwa na kabati kwa sababu chini walikuwa wanafanya biashara kuuza urojo. Ile kabati nilichukua mimi nikaweka pembeni, kioo cha chini kilivunjika na meza nikaburuza nikaweka pembeni. Kwa hivyo yale magari yalianguka nikakamata na kurusha katika ile kijinga cha moto, nikanusuru moto kutoka kushika katika ile dirisha la pili yake ambapo moto ikawa ni sababu ya kutoendelea ule moto kusambaa.
Mmoja wetu amewahi kumkamata ile mdogo mtoto, yani kama kidogo kama speed kaipunguza ile. Aha. Lakini yule bibi wakati anaanguka, yeye bibi kaja kaanguka na kipaa cha bati. Hatujapata kumsaidia sababu kaja na kibati na kipaa cha bati, afu kaja kafikia kichwa na hivi miguu. Kwa macho yangu na kwa masikio nimesikia kama bibi kadata. Baada hapo moto ulizidi sasa ule moshi uliondoka wote kwa moto sasa unatanda kwenye nyumba ile, ukataka tena kuja na nyumba nyingine, ukaanza kutaka kuhamia na nyumba nyingine. Mie kama mie na vijana nikaona busara zaidi sasa tuanze kuokoa vitu vya ndani. Tukaanza kuokoa vitu vya ndani kama magodoro, TV, makabati, na redio tukazipeleka kwa bwana mmoja anaitwa Hija.
Kutokeza kwenye dirisha la marehemu aliyojitupa. Nikaanza kupiga kelele ili watu wajihami na kushika. Kulikuwa hakuna msaidizi, nikauvunja mlango wake marehemu. Baada ya kuvunja ili atoke, lakini ukumbini ulikuwa tayari moto ushakolea. Nilichokifanya ni kuchupa moto, nikaenda nikachukua maji nyumba ya pili, lakini kusaidia kitu, niko peke yangu. Hata alipokuja kijana mmoja anaitwa Abu, moto tayari. Nilichofanya tena nikashindwa na mimi pale. Kuna watu wengine wakashuka kwa upande wa pili huko, kutoka na mimi nikatoka